Nasikia watu wanatetea JALANGO kwa social media, wanatetea JALANGO, sijui JALANGO, sijui JALANGO anafanya kazi na Ruto ndio akafukuzwa kwa chama, sijui JALANGO anafanya maendeleo na serikali ndio akafukuzwa kwa chama. Na wale ambao wanateta wote ukiangalia ni watu wa UDA, Kenya kwisha, hao ndio wanateta. So wanamtetea JALANGO nini? Badala ya kutetea na mdomo, mchukueni akue kwa chama memba wenyu, alafu mulete Lang'ata tupige kura tuone kama atapita, tupige kura tuone kama atapata ngapi. Unajua kitu ilipea JALANGO akapita pale ni YouTube yake, channel yake na hii comedy yake alikuwa nayo kwa YouTube, ambayo alikuwa anafanya hizi vitimbi zake ya kusaidia mtu fulani, kusaidia mtu fulani, hizo vitimbi alikuwa anafanya. Hiyo ndio kitu ilimunua JALANGO juu. Na tena kitu imesaidia JALANGO, chama ambayo alikuwa anasimama nayo na jina ya baba ndio imesaidia JALANGO huko. Kama mimi bado narudia, nilitoka area naishi Eastleigh, nimeenda paka South C, nimependa paka Lang'ata kupigia JALANGO kura. Tena nilipiga kituo inaita MW ambayo iko karibu na MW, iko karibu na CID. Hapo nilipiga kwa, ilikuwa line ya 9 Street, hapo nilipiga kura hapo MW. Mimi mwenyewe nilimpigia. Wacha wale ambao wanapiga kelele na hawakupiga kura. Wacha ambao wanapiga kelele na kura zao si Lang'ata. Wacha wale wanapiga kelele kwa sababu wanamuonanga kwa YouTube ni makomedi huko. Na hakunipea kitu yote, wala hakuchangaza hii channel yangu grow, wala sikukula hata shilingi yake moja. Kuna wale walikula pesa zake na hawakupiga kura. So mimi nilimchukia kwa sababu gani? Mtu ambaye alikuingiza kwa siasa au mtu ambayo ulipita juu ya jina yake au jina ya chama yake, kwa sababu chama ni nyumba, kwa sababu chama ni mtu. Kenya hapa chama ni mtu na chama ni nyumba. So kitu iko Baba Raila Amolo Odinga na chama yake ndio likupea tikiti ukashinda kura. Wewe kama example, nataka kuwapea mtu example, mtu hajaenda shule, example kidogo. Wewe uko na baba yako na mama yako. Baba yako amepata mama yako na cheat. Wewe utaungana na mama yako kupiga baba yako au utaungana na baba yako kukosoa mama yako? Halafu wewe ukaenda ukaungana na mama yako ukaenda kwa baba yenu ambao alikuwa na cheat, baba yako mkambo ambao hajakuzaa. So nyinyi umeungana na baba yako mkambo, unapiga baba yako ambao amekuzaa. Hiyo ni yake. So JALANGO baba yake real ni Raila Amolo Odinga, baba yake mkambo ni Ruto. So amekuja kwa kupiga Ruto, anapiga baba yake Raila. Ruto anapiga Raila aje? Anamchapa na tear gas. Ruto anapiga Raila aje? Anamtukana. Ruto anapiga Raila aje? Anamuongelesha madharau. Hizo ndio sasa vitu ziko. Hakuna kitu pili tena ujue hapa JALANGO. Hakunanga maendeleo unapatikana kwa State House. Hakunanga maendeleo unapatikana ukifanya kazi na serikali. Maendeleo ya Kenya zote zimewekwa kwa bill. Finance bill ndio maendeleo zote imewekwa, imepangwa huko. Na kila maendeleo pia lazima ifuatwe na sheria ya katiba. JALANGO, kama constitution yako imesemekana utafuata CDF pesa fulani, hiyo pesa ndio utafuata CDF pale. Basari utapata kiasi, basari hiyo tutapata huko. Hizo ndio kitu iko. State House hakuna maendeleo yote napewa MCA, wala napewa MP, wala napewa women rep, wala napewa governor, wala napewa mtu yoyote ambao wamechaguliwa na wananchi. State House pale wanaenda tumbo zao, mfuko zao, kwa sababu wameitwa huko na mtu binafsi kuongea kitu binafsi. Sawa. Maendeleo zote imeshapangwa kwa bill. Maendeleo zote imeshapangwa kwa katiba. Sawa JALANGO? Si lazima uende State House ndio ufanye maendeleo watu wa Lang'ata. La. Imeshapangwa bile KDF utapewa pesa fulani. Umeshapangwa kwa bill bile basari utapata. Umeshapangwa kwa bill bile hiyo pesa wewe mwenyewe bile utatumia ndio umejua. Sawa? Pale State House kudanganya watu nataka kufanya maendeleo na serikali, hakuna kitu serikali. Hakuna siku Ruto atatoa pesa kwa mfuko yake akupe. Na hakuna siku Ruto atatoa pesa ambayo haiko kwa budget akupe. Hakuna, wacheni kudanganya watu.